Kwanza kabisa hii endee bosi wangu Sudi. So, Mr. Speaker, the problem of the country is not William Ruto. The problem of the country inaanzia sisi hapa hapa tu. And I will give you three example. Saa hii Kenyans, hii kitu inaitwa stima. Hapa chini, especially slums, most of the people are eating your money kutokujua. Wewe umekaa hapa, mtu anakwambia ako na nyumba ya mabati, unalipa nyumba ya mabati shilingi 2500. Amekwambia uongezee stima 3000, hajakupea token, and you are just busy. Unakuwa tu busy, unaenda kwa hiyo nyumba unalala, ukiamuka hata ulizi where is the accountability of this money? So we must ask ourselves, where is the problem of Kenya?
Tumaliza kufunga hiyo.
Problem bado iko tu hapa chini. Kama bado hawezi account hii 300 inaenda kwa nani na unataka kwa account huko juu, hata problem zetu huko juu we still suffering because pesa ya tax imepotea, huyu jamaa amekula pesa yako.
Utasika nitume ujumbe kwa Murkomen aweke lada askari zake wasichome station.
We must start hapa chini kwanza.
Tutaenda kuripoti watu wakichoma station.
The problem is here. The problem sio huko juu. Mambo ambayo tunaona hii Kenya, hii hatuwezi solve the problem. We are still adding the problem. We are still adding the problem and the excitement of the media, because mimi hawezi niambia ati unatoka town unaenda kuvunja duka ya mtu, ati unafanya maandamano, unasema you want a change. Hakuna change. That one is adding another problem. We are just creating unemployment. We are just causing mayhem. We are causing hooliganism. We are creating insecurity in the country. We are creating the coup. Na mambo ya maandamano, ule mtu anafanya maandamano, and we know maandamano si bure, and we have the very good evidence. Saa hii watu wanaenda na tao mbili mbili because youth of Kenya, 2000 inaweza fanya uzikwe milele, 2000 inaweza fanya upoteze mguu wako milele. This 2000 inaweza fanya uishi kwa nyumba milele na milele na ulishwe na baba yako na mama yako. Hakuna shida. The youth tumeenda shule, but the problem of the youth, hatutaki kuanzia penye baba zetu walianzia. We want cheap things. Tunataka pesa ya haraka. Kwa saa hii kuna project ambazo zinaendelea. Tukisikia kazi mtaani unasema mimi niko na degree, sitaki kuapply hiyo kazi. Ukisikia kuna kazi ya kwenda kusafisha Nairobi River unasema I have degree, hutaki kuapply hiyo kazi. Lakini ukisikia kuna maandamano, hiyo kazi unaenda kabisa, because we have seen now maandamano imekuwa kama side hustle. We don't want to work. We want maandamano. My friend youth, our good people, our good friend, our sister and our brothers. Let us start hapa chini. Tuanzie hapa chini, tufanye hiyo kazi. Labda nyota yako tu hii mawe unabeba, kuna mtu anakuona pale, ni foreman, anasema huyo kijana umefanya nini? Tuanzie hapa chini, tujitegemee. Na mimi nataka kupass the information kwa wazazi na serikali ya Kenya. Wacha kiboko irudi shuleni because we have another group is coming calling CBC. Wacha kiboko irudi kwa sababu hii Gen Z inasumbua saa hii. Hii ni effect ya kutoa discipline shuleni. Watoto wa siku hizi wana tabia mzuri. Even the Bible say respect your leaders. You can see mtu anatusi tu president hadharani na tena anaweka kwa mtandao na hana haja, and you expect that person akuja aongoze nchi. Kama hata hatuna heshima, hakuna siku tuongoze nchi vijana. Lazima tuheshimu wale walioko. Njia tu yenye mimi nimesema, the only problem yeko tuko nayo, the youth, we don't have respect.
Sasa ndio unajua heshima. Wakati wa Raila hakuwa anajua heshima. Sasa ndio unajua heshima. Wakati wa Raila hakuwa anajua heshima.
The youth, we don't have good manners. You cannot call the president names. Unaita sijui majina gani, sijui unaweka rais kama anafanya nini.
You are the pretenders.
Hapana, wacha tuwe watu ambao tunafuata the process. Wacha tuanzie turekebishe shida hapa chini, tuende step by step. Kama kuna kampuni, hata sasa tukisema we have the employment, unapata investor ametoka nje, we have not even control mambo ya kulipa watu, anakulipa pesa unataka. Unapata hata wewe mtu umekaa from away from Ukambani, you have come all the way from Western, you have come all the way sijui from Turkana, unalipwa shilingi 400, hata hajafika fare kufikisha kwenyu. Lazima shida tuanzie hapa chini. We need to face Atwoli, tumwambie bwana, hata kama kuna kampuni hazilipi watu vizuri, hata kama kuna nini, bado wananchi hawaishi vizuri. Tupiganie vitu kama hivi, vitu za maana. When you go to kuandamana, tuandamanie vitu za maana, tusiende kuandamania kuwasha mshumaa. Kwa sababu gani nasema hivyo? This was not demonstration, this was looting and causing mayhem na kupiga watu na watu kukufa. Hatutaki tupoteze vijana tena. Let us have another way of dealing with the government. Let us deal with government by dialogue. Kama dialogue tunasema, tutasema tumeongea na rais, rais hajasikia. Kama ni rais anasikia na mambo ya maandamano, inafaa tukuwe na ile excuse tumesema ni meeting tulikaa siku fulani, tumeongea na Rais Ruto.
Tumefika time fulani bado mambo haijasikia. Lakini tukiamuka, unapewa 2,000 unaenda kupiga mwenzako, my friend. Unaenda kuchoma evidence ya court pale police station. We are going nowhere. Mimi nasema hivi. Vijana, mimi naongelea vijana. Wazee wafanye hiyo tabia. Wazee wako na good manners. Wazee wanatukataza. Wanatuambia kaa kwa nyumba. Kama umesoma ngoja time yako itafika. Na ni wazee wametuzaa sisi na tumewadharau. Na ndio maana hatuendi mahali. Ukishaenda pale ni kopa. So we are telling Mr. Murkomen, hii nchi isiharibiwe na watu fulani. And we have seen those guys wenye walikuwa wanasema maandamano ni mbaya. Sasa hii hata wako willing kutoa pesa. Na niliambia kuna kabila mbili the most targeted. Na niliwaambia ni watu wawili tu, Mjaluo na Mluo, kwa hii maandamano msiende. We have no life here. Kwa sababu they realize, kama wana realize tu ni wewe, my friend, unakula kopa, si Omondi alikupa, si Wafula alikupa, si have the example, good example. We are the most targeted, ndio ionekane kuwa serikali inatuua, tukosanishe na serikali ili ile kura ambayo inakuja wapate chance ya kung'oa William Samoei Ruto. Saa hii William Samoei Ruto ang'olewe na maandamano. Chukua kura, kila mtu tu, every youth of Kenya, chukua kura, tupatane kwa cash boss, kwa sababu hii nchi haiwezi haribiwa na watoto kama sisi. Hii nchi lazima ilindwe. Tupatane 2027, tutoe William Ruto democratic way, not by the coup, not by the maandamano. Na watu wa Central na watu wa koti kubwa na meno chafu, ile story tunakwambia we will not allow, because wa kumi bila break wako kwa barabara. Sisi pia tutatokeza mkitoka. Asante sana.
Haya, langu ni moja tu, natuma habari, ujumbe kwa wana Gen Z. Gen Z ni wazuri. Gen Z ni watoto wetu. Gen Z ni wazazi. Lakini neno moja hawaelewi. Wanasema one term. Na sisi tunakubali ni one term. Lakini kama una kura Gen Z huwezi sema one term. Unasema one term ukiwa na kura. La pili, naenda kwa Murkomen. Murkomen, kazi yako ni mzuri. Enyewe mtu mwenye anasoma police station, kijana mwenye anaenda anachoma police station. Leo saizi umekosea mwandishi wa habari hapa Donholm. Ataenda kuripoti wapi ukichoma police station? Kidogo kidogo unasikia wizi inafanyika mahali fulani, mnaitisha police station hapa, mnaitisha kambi ya chief hapo. Ukiitisha kambi ya chief, unaitisha kambi ya chief ya nini? Kwa sababu utaichoma tena baadaye ukisikia one term. Ukitaka one term utaichoma. Sasa nyinyi Gen Z mnataka nini jameni? La pili, naona watu mnasema ati polisi ndio inaua watu. Polisi inaua watu. Hapa hapa Njenga, hapa Njenga, hapa Njenga, hapa Njenga, hapa Njenga. Kuna kijana mmoja niliona aliambiwa na mamake, mamake anaye kibanda ya kuuza mboga. Alimwambia hivi, unaenda wapi? Akamwambia naenda maandamano. Unaenda kufanya nini maandamano? Akasema wacha niende maandamano, iwezi nipita. Lakini ile jambo ule kijana alipitia, nitakupeleka kama mnataka niwapeleke bado nionyeshe huyu kijana. Alirudi ana mkono, ana mguu. Saizi yako kwa nyumba, mamake ndiye anamnap. Kila kitu mamake ndiye anamfanyia.
Huyo mtoto afanya hata kukula.
Nani alimtuma huko? Hakuna, sio Ruto alimtuma, sio Kalonzo alimtuma, sio Gachagua alimtuma, sio Murkomen alimtuma, sio mwandishi wa habari alimtuma, ni yeye peke yake alifanya nini? Alijituma. Ndio nawaambia Gen Z, Gen Z ni watoto wetu. Gen Z, fikiria kwanza kitu yenye unaenda kufanya. Usifanye kitu kwa sababu umeona fulani anafanya. Fulani akifanya kitu, anafanya kitu akijua familia yao ina uwezo wa kumtetea. Kama huyu mnaita sijui ni Ojwang. Ojwang unajua alikuwa anafanya hii kitu akijua nini anaenda kutetewa na serikali. Msifikiri ati anafanya kitu hivyo hivyo. Gen Z msidanganye kwenda kuchoma gari ya mtu ama unaenda kuvunja duka ya mtu. Hujui nani atakutetea. Saizi Ojwang wenye mnalilia, Ojwang alilipwa. Babaka akapewa pesa mpaka akashindwa kutoa kwa ATM ama kwa M-Pesa, mpaka sikafanya nini, sikakuwa sikapotea.
Wewe mpaka ikapotea.
Sasa ndio nakuambia Gen Z, Gen Z ni mtoto wetu. Gen Z ni brother yangu. Kitu ya kwanza, chukua kura na ID. Ndio useme one term. Useme one term na una kura. Useme one term na useme one term na one term
Una kura. Una kura. Na kura.
Mr.
na kura.
Speaker, swali.
So,
Nasikia unasema pesa ya Ojwang ilikuwa nyingi nyingi mpaka ikaenda. Kwani
one term na una
Una kura.
Mr.
one term now.
Una kura.
Speaker, kwani pesa ya Ojwang milioni ngapi? Hiyo mbili Ruto alituma na Raila. Ilitosea M-Pesa, kwani M-Pesa inabebanga ngapi?
Hiyo ilienda inaenda na 500 na upusi hapo hivi ilienda tu hivyo.
Ndio unasema milioni ngapi
M-Pesa,
Na saa hizi,
ilipotea?
Mr. Speaker, information
oh, information nyingine naambia vijana wetu. Saa hizi hatuna baby bill, hatuna kitu yoyote. Ukienda maandamano, lakini maandamano imeisha. Nasikia kuna yenye imepangwa tarehe 7 mwezi wa 7, hiyo sio maandamano. Hiyo inaweza kuwa ni kila mtu akule mkate kwake kwa nyumba yake.
Kwa hivyo M-Pesa inabeba pesa ngapi?
Inabeba karibu 500.
1 million. M-Shwari 500.
500 angalia.
M-Shwari, M-Shwari.
Utransfer kwa M-Shwari, lakini M-Pesa inabeba 500.
Inabeba 1 million.
Na M-Shwari?
M-Shwari ndio inapitisha.
500. Sasa ni milioni.
Eh?
Hivyo simu inaweza kubeba milioni. M-Pesa inabeba 500. Hata ukiangalia sasa ushatumia mtu itakwambia transaction ya siku yenye unaweza kufanya kwa siku.
Kwa hivyo pesa ya Ojwang haikurudishwa.
Pesa Ojwang ilisama. Ilisama. Hivyo ndio naambia Gen Z, Gen Z ni watoto wetu. Wakae pole pole, wasike ID, waseme one time na ID. Useme one time na una ID.
Tumpigie mwambie akuje bunge.
Hivyo Murkomen ako sawa.
Na sasa ngoja kidogo,
Asanteni sana.
Amesema ni lazima akuje MP leo.
ukisema Gen Z ako na uwezo hata kurudisha pesa ambayo iko kwa M-Pesa, kwa nini wasiende watoe pesa World Bank na wagawane, kila mtu anaona kazi, kila mtu atajirike?
Pigie.
Maana kila mtu anasikia Gen Z amesoma, Gen Z ako na uwezo ya kureverse hata pesa kwa M-Pesa. Si waende basi wa reverse pesa kwa jana niliona kama wanaenda kwa bank kwenda kuvunja. Si wange reverse tu, wa reverse, wa reverse, wa reverse. Badala ya kwenda kuvunja ATM.
Hawana uwezo wa kureverse pesa. Safaricom ndiye ana uwezo wa kureverse pesa. Hivyo na piga asanteni sana wanabunge wa Donholm. Tunaenda kukunja hizi chambi tukisema serikali ifanye upande wake, opposition ifanye upande wake, lakini sana sana Gen Z mkuwe na ID ndio mseme one, one, one term. Thank you baba.
Hapana, ameniruka.
Nataka kuongea.
Hapana.